Haleluya, haleluya. Mpendwa, nakusalimia kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana na furaha ya kwamba siku ya leo Mungu amenikutanisha nawe tena nikapata kuletea neno la Mungu. Ni kwa sababu Mungu anakupenda, Mungu ana mipango mizuri ya maisha yako. Mungu anataka akubariki, Mungu anataka akuinue, Mungu anataka akapate kukushindania. Na kama mtumishi wake nakuja nikikwambia kwamba Mungu anakupenda na Mungu anakujali na Mungu ana mipango mizuri na maisha yako. Haijalishi yale unaona yakienda vibaya kwa maisha yako, ni kabisa ya kwamba Mungu anakupenda na Mungu ana mipango mizuri na maisha yako. Kwa hivyo usiachane na Mungu, endelea kumwamini hata uone mambo imekuwa mzuri sana, hata uone mambo imekuwa mbaya sana, usiachane na Mungu. Mungu anahitajika kwa maisha yako, kwa maisha yako. Tuendelee kumwamini Mungu maana anatupenda. Mungu akubariki sana. Mkubali Yesu Kristo akuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mungu wetu akubariki sana katika asubuhi ya leo. Nashukuru Mungu kwa sababu ya kunipatia nafasi hii kukuletea neno lake katika siku ya leo. Ni kwa sababu najua kwamba si kawaida, ninajua kwamba Mungu huanga anakubariki mara unaponisikiliza. Kuna mpendwa mmoja kutana na yeye, mtumishi wa Mungu, akaniambia hongera sana kwa sababu ya kuendelea kupenda neno la Mungu, ni kwa maana kuna mtu mahali anapata kubarikiwa. Naamini hata wewe pia huanga unabarikiwa, hata kama ulike, hata kama usubscribe, naamini ya kwamba Mungu anakubariki. Na furaha yangu ni ubarikiwe hata sana, si likes, sio subscribes, ni kwamba ukapate kubarikiwa. So Mungu akubariki sana, lakini pia ukionelea kwamba unasema una like kama una subscribe, pia ina encourage yule ambaye maybe anapata kuhubiria, anapata kujua kwamba anafanya kile ambacho kinapata kutukuza Mungu kwa maisha yako. Kwa hiyo Mungu akubariki sana katika siku ya leo. My name is Evangelist Joseph Mwiti Mwitari, nimeokoka. Yesu Kristo aliniokoa, Yesu Kristo aliniponya, Yesu Kristo alinifanyia mambo ambayo ni ya ajabu sana. So ukiona nikiwa na ile juhudi kukuhubiria, si sababu ingine, ni kama hali ya kushukuru Mungu kwa sababu ya kukubali kuniokoa, kukubali kuniponya, kukubali kunipatia furaha na amani. Yaani Yesu Kristo anahitajika kwa maisha yako, na uendelee kumwamini, usiache kumwamini Yesu Kristo. My brother, my sister, endelea kumwamini Mungu katika maisha yako, katika hali zote, hasa nyakati hizi ambacho watu wengi wanapitia mateso mbalimbali. Endelea kumwamini Mungu kwa hayo mateso tu. Usiache kumwamini Mungu kwa sababu ya mateso. Mateso yale unapitia, kuna uwezekano ni ngazi ya kukufikisha mahali pakubwa sana. Kwa hivyo endelea kuweka imani kwa Mungu na kwa mwana wake Yesu Kristo. Yesu alipokuwa anaongea na wanafunzi wake kwa kitabu ya Yohana sura ya 14 aliwaambia kwamba msifadhaike kwa mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini na mimi, maana nyumbani kwa Baba kuna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Nikimaliza kuandaa nitakuja, nitapata kuwachukua, ndio mahali nilipo na nyinyi mkapate kuwepo. Kwa hivyo katika hali ambayo unapitia, usiache kumwamini Mungu, endelea kumwekea tumaini, my brother, my sister, na Mungu ataendelea kubariki sana. Leo Mungu amenipatia neno ambalo si ngumu sana, ni neno la msingi, ni neno la msingi kwa kitabu kile cha Exodus chapter 20, ambalo ni Mungu alikuwa anazungumzia wana wa Israeli. Ni Mungu alikuwa anazungumzia wana wa Israeli na akawaambia hivi. Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Hili ni amri ya kwanza. Wewe utasoma zingine ziko chini hapo, hiyo Exodus chapter 20 utazipata hapo hivyo. Na nyakati ambazo tunaishi ni nyakati ambazo inafaa tujihadhari sana, maana kuna ile hali ya falling, kuna ile hali ya watu kujikuta kwamba wako katika hali ya mwanguko, wako katika ile hali ya kujikuta katika hali ya kwamba wanachanganyikiwa. Ni kwa sababu maisha yanaenda vile ambavyo hawako na tarajio. Wengine wao wanapitia mateso sana, kama kule Mashariki ya Kati saa hii uko hali si hali, uko hali si hali, wale watu wanateseka, wale Watu wanajikuta kwa hali ambayo ni mbaya kule Israeli, kule Iran, mataifa mbalimbali ya Mashariki ya Kati. Sasa yuko kwao, ukiwaambia kwamba wewe unapitia hali ngumu, wangekwambia unasema uongo. Wale wanapitia hali ambayo ni mbaya, mataifa yao yanajikuta kwa hali ya vita, hawana amani, wanapitia hali ambazo ni mbaya, na maisha yao hayana hakika ya usalama. Ukilala una hakika utaamka asubuhi. Kwa wale wanakutana na makombora, wanakutana na mabomu, wanakutana na mashambulizi, kuna vita maeneo yale. So wakati watu wanapitia katika hali ya mateso, ndio wanajikutanga kujaribu waone kama Mungu mwingine anasaidia. Ona kama yule Mungu anaamini asaidiange, sasa wanajaribu kutafuta Mungu mwingine ambaye anasaidia. Hapo ndio Mungu akawakanya sana wana wa Israeli. Akawaambia ndio mnaanza safari ya kwenda mahali. Kuna mahali mnaenda. Na kabla mfike mahali mnaenda, unaweza kuta kuna mateso njiani ya kuwasuilia mfikie baraka zenu. Kwa hivyo mjihadhari sana, msijaribu kutafuta kama Mungu kengine kakusababisha mambo ikuwe mzuri. Msijaribu kutafuta kama Mungu kengine kakufanya mambo iboreke. Unaona labda sasa hii naamini kama si ya ukweli, hii ya kanisa ni kama sasa imekataa. Kuna mwingine sikia akisema sasa huyu mtu wenu ambaye alikuwa Bwana anasema Bwana Yesu asifiwe vile anatupeleka, nataka sasa tujaribu tuangalie kama tunaweza pata mwingine ambaye si wa Bwana asifiwe, labda ndiye atakuwa afadhali. Unaona? Wakati watu wanapitia mateso ndio wanga wanajaribu kutafuta kama Mungu kengine kanaweza saidia, lakini hakuna Mungu mwingine ila ni Mungu ni mmoja tu. Hata kama wewe unalala njaa, umelala umeshiba, ama labda umejikuta katika hali umekosa makazi ya kuishi, hakuna Mungu wawili, Mungu ni mmoja. Mungu ni mmoja aliyeumba mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vimo ndani yake. So unasikia Biblia anasema ya kwamba huyu wenu alikuwa anasema Bwana asifiwe, anatupeleka vibaya sana. Sasa tutafute mwingine labda ambaye aseme Bwana Yesu asifiwe, labda ndiye atakuwa afadhali. Unaona? Hiyo ndio mipango ya shetani. Wakati anapitishia maisha yako kwa hali tatanishi, ndio unaona ni kana kwamba sasa huyo Mungu si Mungu wa ukweli. Maana kuna wale wanaamini kama Mungu ni mzuri, maana mambo ni mzuri. Unaona unaamini hivyo. Wakiona mambo yaende vizuri, hata kumwambia Mungu yuko anakuambia mbona asaidii. Unaona? Sasa ndio Mungu aliwakanya wana wa Israeli sana. Akawaambia msiwe na miungu mingine. Mimi ndiye Mungu niliwatoa katika taifa la Misri, kwa nyumba ya utumwa, msiwe na miungu mingine isiyokuwa ni mimi. Ni Mungu mgani umechagua saa hii? Usibadilishe. Mungu ni mmoja na ni Mungu ni wa ukweli. Upitie hali nzuri ama mbaya, katalia kwa Mungu na Mungu atakubariki sana. So wana wa Israeli baadaye kwa safari ya kuelekea Kanaani, nchi ambayo yenye kujawa na maziwa na asali, kuna mahali ilifika wakasahau na wakaanza kuabudu miungu mingine katika yale mataifa ambao walikuta huko, na Mungu alipata kuwaadhibu kwa sababu ya hiyo. So Mungu huanga anaadhibu tukiabudu miungu mingine. Maybe inaweza kuwa miungu mingine ni bwana wako, mke wako, watoto, biashara yako, dini yako, pesa zako, nguvu zako za kimwili. Nasikia niko sawa sana, mpaka hutaki kusikia, mpaka hutaki mtu mwingine aseme, wewe ndio unataka useme peke yako, maana unasikia uko strong, uko sawa, uko na kila kitu. Unaweza kuwa jela na utoke, ama unaweza kuweka mtu jela. Hii story nilikuwa nakumbuka kwa haraka kwa sababu kuna mtumishi mmoja ambaye pia atafikiwa na ujumbe atausikiliza, ambaye nilikuwa nimeenda kuhubiri kanisa lake penye na undumu. Nilikuwa nimenakili mahali, ilikuwa 2023, ilikuwa 2022 sorry, tarehe 23 hivi mwezi wa 3. Akaniambia kijana yake ya keyboard mambo imekuwa magumu sana, na ameamua ku apply membership kwa vile vyama vya kishetani, sijui kama ni Freemason ama ni Illuminati, ati ndiye apate pesa ya kutosha, na aka apply na wakampongeza kwa sababu ya kuamua. Waliposikia ni member kanisani, ni mpiga kinanda, mpiga keyboard, wakampongeza sana kwa sababu ya kufanya kijasiri Na kuamua kuingia hizo magroup za kishetani. Wakamwambia kwanza hapo huko kanisani ndi mzuri sana. Wao watu wabagui hata kama uko kanisani ama ni dini gani hawataki kujua. Wewe ukishaingia wana hiyo ndio ambayo wanataka. Kisha ingia sasa hiyo mambo mengine watakupanga. So kijana aka-apply hiyo membership, lakini huyo mchungaji alikuwa muombaji sana, anasambaratisha kazi ya shetani. Mchungaji kama aombi ama kama wale watumishi wa Mungu hawaombi, wanasemanga wakati moto inapoa kwa njiko, yani manjiko ya ushago mimbi ile ya kuni. Wakati moto inapoa ndio hata umbwa na paka wanalanga kwa hiyo njiko. So wakati unaomba hakuna umbwa inasalala kwa hiyo kanisa. Huyu kijana mipango yake ilisambaratika kwa sababu huyu mtumishi wa Mungu alikuwa muombaji. Na akakuwa qualified kwa vitu zote, lakini akakuwa disqualified kwa jambo moja, kama vile alivyonieleza yule mtumishi wa Mungu. Alikuwa disqualified kwa sababu ya kukosa birth certificate. Maana alikuwa mbali na wazazi wake, hata hakuwa anajua kama iko ama haiko hiyo birth certificate. Na walikuwa wanaitaka. Ndio wanasema kwamba ukiingia huko unafanya mkataba. Utakaa maisha ya starehe miaka fulani, alafu kisha waende na roho yako. Maisha ya mkataba. So lazima muwe na makubaliano ya kisawasawa. So huyu kijana alikuwa ameamua kuabudu Mungu mwingine, maana maisha yamekuwa magumu, anataka maisha iboreke. Anataka maisha ambayo yako na pesa. Unakuta kwamba ukiingia wanataka mahali watakuwa na kunywa damu, wanaita black spot, eh? Ama mahali ambapo ni kichinjio, mahali watakuwa na kunywa damu za watu. Na maybe unaweza waambia sasa, wakuulize ni wapi unataka tutakuwa tunakunywa damu, uwaambie ni kanisani, kanisani kwenu ama kwa dini yenu. Eh? Na kama wale lile kanisa si la watu waombaji, unaanza kuona vifo ambavyo vinatokea, vifo vinatokea mara kwa mara ambavyo havieleweki. Maana kuna mtu mmoja ambaye ameingiwa na roho ya shetani ya kutaka kuwa tajiri. Eh? Na huyo mtu ameamua kupata kupeana maisha yake na ya watu wengine. So my brother, my sister, kuna madhara unapoamua kuabudu Mungu mwingine. Unaathiri maisha yako na unaathiri maisha ya watu wengine. Lakini kwa wale ambao ni waombaji, wale ambao ni kanisa la watu wenye kuomba, unakuta hata memba moja akijaribu kuingia kwa manguru kama hiyo ama kwa Mungu mwingine, mipango yake inasambaratika na itapata kufanikiwa. So siri ni maombi na kuamini Mungu mmoja. Usiamini miungu mingine. Mungu ni mmoja aliyesimama mbingu na nchi, anaitwa ngao Jehova, anaitwa Yesu Kristo. Huyu ukimwamini unakuta kwamba maisha yako yatakuwa salama. Maisha yako kuwa magumu, usiseme ati maisha kuwa magumu ati sasa Mungu atawale. Mungu anatawala hata kama mambo ni mazuri ama yakuwe mabaya, Mungu anatawala maisha ya wale ambao wanaomwamini. Tunaishi kwa imani. Bible inasema in the book of Corinthians chapter 5 verse 7 inasema kwamba tunaenenda kwa imani wala si kwa kuona. Tunaenenda kwa imani si kwa sababu mambo ni mazuri ama ni mabaya. Tunaenenda kwa Injili, tunamwamini Mungu mmoja ambaye ndiye Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye pia ni baba yetu. Kwa hivyo mpendo, siku ya leo Mungu alikuwa amenipatia tu hiyo neno kwamba endelea tu kuamini Mungu mmoja na atakubariki. Useme sasa mambo imekuwa magumu, nitaachana huyo Mungu wa kweli. Hapana, hata ni heri ufe ukiwa kwa huyo Mungu wa kweli, maana wewe hautapotea, lakini hautakufa na kuombea kwa jina la Yesu. Utaishi, utaona hata vitukuu wako wakihubiri Injili katika jina la Yesu. Na kutabiria, hakuna chakula chako kile ulikuwa kule utakachokibakisha. Utakula mpaka chakula ya mwisho. Utaishi mpaka wewe mwenyewe utamani kwenda mbinguni. Sema Mungu sasa kuja, wewe kwa hiari yako katika jina la Yesu. Na wewe katalia kwa Mungu mmoja. So Mungu aliambia wana wa Israeli, akawaambia kwamba Mungu akanena akasema, mimi ni Bwana, mimi ni Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na Mungu mwingine, usiwe na miungu mingine ila mimi. Usifanye sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu ya mbinguni wala kilicho chini duniani, ni wala kilicho chini ya dunia, wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala usivitumikie, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatilisha wana maovu ya baba zao hata kizazi cha nne, cha tatu na cha nne ya wale watu wanichukiao. Nami na warehemu maelfu na maelfu Wanipendao na kushishika amri zangu. Mungu anasema ukiabudu Mungu mwingine atalaani kizazi chako from the third to fourth generation. Yaani hiyo laana unakuta hata watu wengi wale unaona tukipitia mambo ambayo hayaendi sawa sawa, kuna uwezekano wale mababu waliabudu shaitani ama walienda kwa wachawi, kwa waganga, waliabudu miungu mingine, wakaleta madhara kwa third to fourth generation ya vizazi vyao. Yaani walipata laana kwa sababu ya kuabudu Mungu mwingine. So mimi na wewe tu disconnect, tujitenganishe na kila aina ya uabudu wa miungu mingine, tukae tuabudu Mungu aliye hai, aliyeumba mbingu na nchi na bahari na vitu ndani yake, na anasema ataturehemu maelfu na maelfu. Anasema na warehemu maelfu na maelfu wanipendao na kushika amri zangu. So sisi tunapenda Mungu Jehova Yesu Kristo Emanueli, Mungu pamoja nasi. God bless you. Endelea kumwamini Mungu, na kama ulikuwa umegeukia miungu mingine, sema Bwana Yesu, naamua kutumikia wewe kutoka siku nakataa shetani, mimi ni wako katika jina la Yesu Kristo. Mungu naomba na kuamini. Amen, amen, amen.